Ndugu zangu, kama jinsi mnavyojua, leo ni Jumapili ambayo kila Jumapili tuna mafundisho, tunatoa mafundisho kwa ajili ya kutusaidia katika huu mwendo, aidha safari hii ya utakaso. Na nyote mnajua kwamba ni kwa uzirisho wa neema ya Luba Tete kwamba tumekusanyika, na pia bila kusahau mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100 ambaye ni mgeni wa ajabu ambao tunaye katika nyakati hizi, katika kipindi hiki. Kwa hiyo mambo ambayo tunayasikia yanatoka kwake mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula 100. Na kama jinsi mnavyojua, kuna vitabu vyetu vyote vipo kwenye tovuti ya leseditionszululasaint.com. Siku ya leo ndugu zangu, tuna mada ambayo inagusa ulimwengu mzima. Ni mada ambayo inahusu watu, wanadamu ambao wanaishi katika hali hii inayoonekana. Leo tutaongelea tema inayohusu usidanganywe na mwonekano. Usidanganywe na mwonekano. Hiyo ndio tema ambayo tutagusia kwa siku ya leo. Maana mnajua kwamba watu walio wengi zaidi sana katika hali hii inayoonekana, iwe katika kipindi cha awali, kipindi cha mababu zetu, kiwe kipindi hiki, watu walio wengi zaidi sana wanadanganywa na mwonekano. Mwonekano nafikiri mtajua na tutaeleza zaidi sana tunamaanisha kitu gani tunapoongelea kuhusiana na mwonekano. Na Esombe ambaye ndani ya Biblia za kisasa wanamuita ni Paulo, Paulo wa Tarso, aliwahi kushtumu, kuongea, kusema kuhusiana na watu waliokuwa wanadanganya kwa kutumia mwonekano. Aliwatoa nje akaonyesha kwamba hilo ni jambo ambalo ni hatari zaidi sana katika maisha haya maisha ambayo tunaishi wakati huu. Na maana jamii ya leo ndugu zangu, pamoja kama nilivyosema kipindi cha awali na muda huu, wengi watatumia sura, picha, mwonekano, namna ya kukaa katika lengo la kupenda kuwadanganya watu wengine. Yaani watu hawawezi wakajua ni nini hasa kilicho ndani ya hao watu. Watakupatia picha, watakupatia mwonekano ambao wewe mwenyewe ukiona utasema wow, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu wow, yuko hivi. Lakini ni mwonekano ambao anakupatia, ila kilicho ndani ya huyu mtu haujui. Huyu mtu yuko namna gani haujui. Tutachukua mfano wa watu walio wengi zaidi sana wanaokuja kuongea kwenye mitandao ya kijamii, inaweza kuwa Facebook, TikTok, Instagram, Twitter. Walio wengi wanakuja na wanaonyesha picha mbalimbali. Mnaweza mkaona baadhi ambao wanashika selfie, yuko mbele ya mjengo ambao nyumba ambayo inajengwa, yuko mbele ya gari ambayo ni ya kifahari. Haya yote wanapenda kuonyesha kwamba maisha yao yameenda vizuri. Yaani yuko katika mjengo, sijui ana gari, ameshamiliki hili na lile. Hayo mambo wanaonyesha, na watu walio nje ambao wasiotumia tunaweza kusema roho wa utambuzi watafikiri kwamba fulani kweli amepita, amefanikiwa. Yaani mjengo. Lakini mkichunguza kiundani mtakuja kuona kwamba watu wanadanganya. Walio wengi wanadanganya kwamba ni nyumba zao. Wengine wataenda kwenye hoteli watashika hata tuseme Airbnb, zile nyumba ambazo zinapokea wageni, wataingia huko watashika picha na watatuma kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba hey, ni nyumba yangu. Kumbe ni nyumba ambayo amepangisha tu kwa siku moja mbili. Haya yote watu walio wengi wanaishi katika hali hii inayoonekana kwa muonekano wa udanganyifu. Na haya mambo tutaenda kuyachunguza zaidi sana, lakini mnatakiwa kuelewa kwamba muonekano, kwa sababu mtu anaishi katika ulimwengu, yani tuseme katika vipimo vitatu: roho, nafsi na mwili. Tutaenda kugusia aina mbalimbali kuhusiana na muonekano wa udanganyifu katika kiroho hadi pia katika kimwili. Tutaenda kugusia vipengele mbalimbali na kuona mambo yaliyowahi kutendeka na chanzo ni nini hasa, ni nini kilichoanza, aidha ni kitu gani, aidha ni mtu gani aliyeanza kudanganya kwa muonekano. Haya mambo tutaenda kuyaongelea vizuri. Ndio maana tunaingia ndani ya Bibèl: Kalata Mbale, ambaye ni kitabu cha kweli, bila mkanganyiko, bila kosa lolote, kama jinsi mnavyojua. Katika kitabu cha Esombe ambaye wanaita ndani ya Biblia za kisasa kwamba ni Paulo, sura yake 26 mstari wa 53. Esombe 26 53. Kabla ya kusoma, mnatakiwa kuelewa kwamba kuna watu wasio waaminifu katika dunia hii. Hilo mnalijua. Waliofanya miungano tena, kwa sababu kila mara wanafanya Ni watu weusi waliofanya miungano na taifa zingine ambazo ni rangi zingine, yani walienda kufanya miungano na wazungu na damu mchanganyiko katika lengo tena la kupenda kuingiza taifa la watu weusi katika udanganyifu, katika uharibifu. Kwa hiyo hao watu walifanya hivyo. Ndio maana mtaona kwa wakati huu walio wengi watavaa mavazi fulani ili kuonyesha kwamba wao ni watakatifu. Tunapogusia hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, na tunaingia kwanza kwa mfano katika dini ya Kikatoliki, na wengine ni wengi, utakuta wanavaa mavazi ambayo wanajionyesha kwamba wanatembea hivi, wana mavazi ambayo ni meupe, wengine sijui, utakuta yani anaonyesha kwamba yeye ni mtakatifu, kwamba wametakasika, kwamba wao watende mabaya, wasemi uongo. Yani mavazi na namna watakavyojiweka, watapenda kuwapatia picha, mwonekano kwamba wao ni watu ambao ni wazuri, ambao hawatendi kosa lolote, ni watakatifu, ni watu ambao mnatakiwa kuwaamini. Lakini mkichunguza kiundani zaidi sana, mnapochukua watoto wenu mnawakabidhi ili kwamba labda wawalee, wawafundishe kama jinsi wanavyosema, baadaye mtakuja kuona kwamba hao watu wanabaka watoto, wanawanyanyasa, wanawanajisi, mambo kama haya yanatendeka. Lakini muonekano wewe utakuja kuona kwamba ni mtu mzuri, ni mtu ambaye anatakiwa kuaminiwa, lakini kwa sababu umedanganywa na muonekano bila we kujua ni nani kabisa kabisa huyu mtu ambaye uko naye. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kwanza ambalo tunapenda kwanza kuliongolea. Sasa watu walio wengi wako namna hiyo, ndiyo wanaishi katika maisha ya namna hiyo. Wataonyesha sura. Unaweza ukawa na mtu kila mara unapomuona anacheka na tabasamu, unasema wow, huyu mtu ni mzuri, lakini haujamuona siku nyingine, haujaona wakati mwingine ambapo anaongea tu kikawaida, haujamuona. Lakini moja kwa moja, kwa sababu unamuona kila mara kwamba anatabasamu, ni mpole, ni mtaratibu, yani unaona ni mtu wa kuamini. Lakini ukichunguza kiundani vema, utakuja kuona kwamba ni huyu mtu ni mtu mbaya. Sijasema kwamba mtu unapomuona kwamba ni mpole kwamba ni mtu mbaya. No, nasema kuna watu ambao utawaona ni wapole, wanyenyekevu, lakini kumbe ni vibaka. Hilo mnatakiwa kulielewa. Lakini watu walio wengi wanadanganywa na muonekano. Wanapoona mtu yuko namna hiyo, wanasema wow, huyu ni mtu mzuri, lakini hujamuona siku nyingine. Maana unamuona, tuko hapa kwenye mtandao, hakuna mtu ambaye atazirisha hasira, si ndio? Lakini wakati tunapomaliza hapa, unabaki namna gani? Je, unabaki kwa hali hii ambayo uko nayo hapa? Aidha baada ya hapa unakuwa mtu mwingine? Ikiwa ni hivyo, yani nao pia unatuonyesha muonekano ambao ni udanganyifu. Kwa hiyo sio vizuri. Kwa hiyo kila sehemu ambapo unapatikana unatakiwa kuwa kama jinsi unavyotakiwa kuwa tu, sio kwamba kucheza aweza kufanya mambo mengine, no. Unapokuwa mbele ya watu unakuwa unajiweka kwamba wewe ni nyenyekevu, wewe ni mpole, wewe ni mtu mzuri, lakini unapokuwa sehemu nyingine matusi nini, mambo kama haya hayana maana yoyote. Kwa hiyo utakuwa mtu ambaye unatupatia muonekano ambao ni muonekano wa udanganyifu. Sasa kwa hiyo ndivyo ilivyo. Hata wanaokuja kwenye mitandao ya kijamii kufundisha, sijui kwenye YouTube, kwenye nini, wanakuja ni hivyo hivyo tu, wataongea maneno ambayo wanajua kwamba haya maneno yatawavutia hawa watu, lakini ndani mwake sio hilo, ana lengo lingine, ni mtu ambaye yuko tofauti. Kwa hiyo ni vema zaidi sana kufanya kuwa makini zaidi katika haya. Basi tunasoma Esombe sura yake 26 mstari wa 53 inasema, watu hawa wafisadi ni wasioanzishwa chini ya ushawishi wa wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu wazungu na damu mchanganyiko ni watendakazi wadanganyifu, wanajifanya kuwa wasivyo. Yani wanajifanya kwamba wao wako hivi lakini hawako hivyo. Hivyo ndivyo tunavyo. Hii hapa inaitwa ni nini? Kutokudanganywa na mwonekano. Kutokudanganywa na mwonekano. Mtu anaweza kaja akakuambia kwamba atakusaidia, au dada, aweza kaka, naona una matatizo, mimi nitaweka maisha yako kuwa vizuri, nitakusaidia hili na lile. Moja kwa moja wewe utamchukulia huyu mtu ni mtu ambaye ni mzuri, ambaye anapenda kukusaidia. Wengine watapeleka misaada kwa vituo vya mayatima, sijui wajane. Watu mnaona kwamba wao ni watu wazuri, ni kweli, lakini huko nyuma ana mpangilio wake, ana mpango wake, atakupatia sheria zake ambazo hizo sheria lazima uzitekeleze, na ikiwa utashindwa kuzitekeleza anakata msaada wake. Na hivyo watu wanafikiri kwamba alikuwa mtu mzuri, lakini kumbe nyuma alikuwa na malengo ambayo yako tofauti na kile ambacho anachodhihirisha, anachokiongea. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo, kwa hiyo haijalishi ni namna gani mtu anavyokuja mbele yako, awe na muonekano wa namna gani, awe mpole, ni vizuri zaidi sana kufanya angalisho.
Inasema ndugu zangu, fanyeni angalisho. Kufanya angalisho. Na hapo kuwa na kufanya uangalisho ni kwa sababu unatakiwa kuwa na roho ya utambuzi. Mtu ambaye yuko mbele yako unajifunza huyu mtu ni wa namna gani. Usimuone kwa sababu ni mzuri, ametulia, yuko sawa nini, kwamba wow. Maana kikawaida sisi watu weusi zaidi tunapoona mtu kwa mujibu wa kila mtu kwamba ni mtu mzuri, ana sura ambayo iko nzuri, hauwezi ukafikiria mabaya kwa huyo mtu. Tayari unaona kwamba huyu ni mtu mzuri. Lakini yule ambaye wewe kwa mujibu wako unamuona kwamba ana sura mbaya, huyo ndio kila kitu, ndio shetani, ndio nini, ndio demon, kila kitu. Tayari unafikia hivyo. Kwa hiyo mtu anayekuja anavaa vizuri, ana suti nini, wow, huyu aweza akafanya kitu ambacho ni kibaya kwa mujibu wa watu, kwa sababu amevaa vizuri, yuko vizuri. Lakini yule ambaye hakuvaa vizuri, huyo ndo atachukuliwa kwamba huyu anaona na atakuwa tu ni huyu ndio amefanya hivyo. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunatakiwa kuwa makini, tena makini sana, maana ni mambo ambayo yanatokea kila wakati, lakini tunaombwa hapa kuwa makini zaidi na watu wanaokuja mbele yetu, watu wanaotembea nao, watu ambao tunawaamini kwamba ni rafiki. Mnasema ni rafiki, lakini haujui ni nini ambacho kimo ndani ya huyu mtu. Kwa hiyo tunaingia kwenye kipengele cha kwanza kuhusiana na muonekano wa udanganyifu katika maana ya kiroho. Hicho ni kipengele cha kwanza katika maana ya kiroho. Tunaenda ndani ya Kalata Moto, yani kitabu cha moto, yani kitabu cha moto, mtu wa kwanza ndani ya Biblia, Kalata Mbale, sura yake ya 4 mstari wa 12 hadi 14. Kalata Moto, yani kitabu cha moto, sura yake ya 4 mstari wa 12 hadi 14. Inasema hivi: hiyo hiyo nyoka ambayo ni dragon ya nchi kavu, ambayo ilikuwa ikiona vizuri sana na kupenya kila siku, ilikuwa na hisia kuhusu uwezo na akili usio wa kawaida wa dragon za bahari. Kuna mabano, yani wanyama wa baharini. Hisia mpya ikazaliwa ndani yake, ikitokana kumrazi na mawazo yake mwenyewe yaliyotokana na hiari yake. Hisia ya kigeni ilimshika nyoka mkubwa dragon, ambaye kisha akawa shauku ya siri. Maanake ni kitu gani? Tunaenda polepole. Maanake ni nini? Hapa wanaongelea yule joka, wanasema nyoka, lakini yule ambaye alimdanganya mwanamke. Sikilizeni kwa makini. Yule mwanamke, wanasema mwanamke, yani ni mto, mwanamke wa kwanza mweusi. Tunajua kwamba kuna nyoka, wanasema ndani ya Biblia hata kwamba nyoka alidanganya Eva, si ndivyo? Ndivyo wanavyosema. Lakini tunaposema nyoka, haikuwa nyoka kama nyoka hizi zote, aina zote za nyoka ambazo zinapatikana katika hali hii inayoonekana. No, hazina uhusiano wowote na joka za nyoka ambayo ilimdanganya mwanamke. Hivi ndivyo Mulele anatuambia. Ni tofauti. Kwa sababu hiyo ilikuwa ni, yani ni dragon. Mnajua dragon ni wale joka ambazo niseme namna gani? Hata zingine zinatoa hata moshi, sijui moto, mambo kama hayo. Hatuwezi tukaingia kiundani zaidi sana. Sasa ilikuwa ya nchi kavu. Hiyo ilikuwa ni nchi kavu. Na huyo nyoka alikuwa mwerevu, alikuwa na akili kuliko wanyama wengine wote wa nchi kavu. Nasema wa nchi kavu, muelewe vizuri. Lakini ilifika wakati ambapo joka huyo ambaye ni dragon aliona nyoka wengine, aiza dragon zingine ambazo ni za baharini. Na hizo dragon zinaitwa ni Sangwangungwangando na Ekokotangungwangando, yani katika tafsiri za leo Behemoth na Leviathan. Hawa wajoka wawili wa baharini, wao ndio walikuwa wanyama wa kwanza kuumbwa katika wanyama wote katika hali hii inayoonekana. Sasa wakati nyoka huyo dragon wa nchi kavu alipowaona, aliingiwa na tamaa. Sikilizeni kwa makini, msikilize kile kilichotendeka sasa. Aliingiwa na tamaa, na hiyo tamaa ambayo ilimwingia, alipenda kuwa kama hizo joka, hizo dragon za baharini. Kwa hiyo alipenda kuwa na uwezo na nguvu na mamlaka kuliko hizo dragon za baharini. Alianza kufikiri, alianza kuwaza, nitafanya namna gani? Naweza nikafanya namna gani ili nipate kuwa nafasi hiyo? Kwa sababu kikawaida hakuheshimu utaratibu wa mzaliwa wa kwanza, yaani haki ya mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ile ni jambo ambalo kila mtu anatakiwa kuliheshimu, haki ya mzaliwa wa kwanza. Lakini kwake yeye Hakutaka hilo. Maana ndani ya Biblia za kisasa watawaambia nyoka alimdanganya mwanamke, sijui shetani alikuja boom akamwingia boom. No, sikilizeni utaratibu gisi mambo yalivyotendeka. Huo kwanza ni mwanzo wa namna gani shetani atakavyomjia huyo joka aiza dragon ya nchi kavu. Yeye mwenyewe alianza kuwa na tamaa kwa yale aliyoyaona kwa wakubwa zake ambao wako katika bahari. Moja kwa moja hayo mawazo na hiyo hisia ilifunguka. Ni kama vile unapoingiza mawazo ambayo si mazuri, moja kwa moja ni kama vile mlango umefunguka. Na ikiwa mlango umefunguka, shetani Mudima Bobe aliona moja kwa moja kwamba huyu dragon wa nchi kavu mawazo yake ndio hayo. Kwa hiyo kupitia hisia, kupitia mawazo ambayo dragon wa nchi kavu aliyokuwa nayo, ni kama vile ilimuita shetani Mudima Bobe. Ndipo sasa shetani Mudima Bobe atakuja, lakini anapokuja hatakuja kama shetani Mudima Bobe, hapana. Atakuja kwa namna nyingine, atachukua mwonekano mwingine ambao uko tofauti na ule mwonekano ambao ni wa kwake, kwa sababu ili kwamba mtu apate kushawishika, mtu apate kudanganywa zaidi, huwa anadanganywa na kile kitu ambacho anachokipenda zaidi. Yaani kile kitu ambacho unakipenda, hapo ndipo shetani Mudima Bobe anafanya kazi yake, kwa sababu unapopenda kitu lazima atapitia kwa hicho kitu ambacho unakipenda ili apate kukupata vizuri. Kwa hiyo yeye shetani Mudima Bobe hata kuja kama kerubi ambaye ameanguka ili kuja kumwambia hey, nyoka aiza joka aiza dragon wa nchi kavu, ni mawazo ya nini? Kwa nini iko hivi? Angalia mimi niko hapa nitafanya hivi. No, maana akija hivyo joka atajua mapema, sema wewe ni shetani Mudima Bobe, kwa sababu walikuwa tayari wameshaanzishwa, walikuwa tayari wameshafunzwa. Kwa hiyo itambidi sasa shetani Mudima Bobe achukue muonekano wa udanganyifu ili kwanza, kwa mara ya kwanza kumdanganya nani? Kumdanganya dragon, huyo nyoka wa nchi kavu. Sikilizeni hapa, njo mara ya kwanza ambapo katika ulimwengu wa kiroho kiumbe hicho kitachukua muonekano wa udanganyifu ili kumdanganya nani? Ili kumdanganya huyo nyoka wa nchi kavu, za dragon ya nchi kavu. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa ilipokuwa kwamba mwanamke nani joka mawazo yameshakuwa hivyo, shetani naye pia ameona kwamba aha, tayari mlango umeshakuwa wazi, acha nifanye mazungumzo na mtu, kwa sababu shetani Mudima Bobe hawezi kuja na kuingia tu boom, no, bila hiari ya nyoka. Haiwezekani, haikuaje. Hata shetani, hata demon haziwezi zikaja tu, unapita tu barabarani tu vu inakuingia, ingawa haionekani, inakuingia tu unapagawa. Haikuagi hivyo, lazima wewe mwenyewe ufungue mlango ili kwamba demon ikuingie. Mlango ikiwa umefungwa hautafunguka. Sasa wanaweza wakafanya mambo kadhaa ili kwamba mlango wako upate kufunguka, lakini wewe mwenyewe ndio utafungua mlango, ila wao hawatafungua mlango kwa nguvu, no, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilitendeka. Sasa wanamwambia kwamba huyo drago wa nchi kavu alikuwa na maarifa mengi, alikuwa na akili, alikuwa yani ana maono, anaona mambo mengi zaidi sana. Alikuwa na maarifa ya juu kuliko wanyama wote wa nchi kavu. Sasa ni nini kilichotendeka baada ya hapo? Sasa shetani Mudima Bobe tayari ameshaona hayo mambo. Ndio maana tunaenda kwenye kitabu cha Kalata Moto sura yake ya 4 mstari wa 15 hadi 16. Kitabu cha Moto, yani Kalata Moto 4:15 hadi 16, nasema mawazo yake hivyo yakamnyima wema wote wa ndani. Mawazo ya nani? Ya nyoka, aiza joka, aiza dragon wa nchi kavu. Yakamnyima wema wote wa ndani na kulifunua katika kanuni yake isiyo wazi kwa mtazamo wa kutamanisha wa shetani Mudima Bobe roho mbaya. Hapo ndipo shetani Mudima Bobe roho mbaya alichukua mwonekano wa ukuu maarufu mashuhuri, taswira ya kiroho ya Ngungwa Ngando Maelomba yenye nguvu na ya kutisha. Wanaposema Ngungwa Ngando Maelomba, yani ni dragon ya mbinguni, kwa sababu kuna dragon za nchi kavu, kuna dragon za baharini na kuna dragon za mbinguni katika ulimwengu wa kiroho. Hizo dragon za mbinguni za ulimwengu wa kiroho zina uwezo, zina nguvu zaidi kuliko dragon zote. Hata sangwa Ngungwa Ngando ikukota Ngungwa Ngando hawawezi wakaingia kwa uweza wa hali ya juu kuliko hizo dragon za mbinguni ambazo ziliumbwa kwanza kabla ya hizi Ngungwa Ngando na Sangwa Ngungwa Ngando. Nafikiri hapa mnaelewa. Kwa hiyo sasa shetani Mudima Bobe Atachukua sasa muonekano wa udanganyifu wa moja kati ya dragon za mbinguni. Sikilizeni sasa kwa makini. Ili kupenda kufanya nini? Ili sasa aje kuongea na nyoka huyo, hiyo dragon ya nchi kavu. Sasa wakati dragon wa nchi kavu atakapoona, wow, kile ambacho ameona kwa wale wa baharini, anasema no, hii inatisha sasa. Hii sasa inatisha. Kwa hiyo atatamani sana, atapenda zaidi sana kuwa tena zaidi kupata uwezo wa hali ya juu. Sasa anapokuja shetani mlima Bobe kwa mwonekano huu wa dragon ya mbinguni, atafanya mazungumzo naye. Na hapo tayari moja kwa moja watakuwa na mazungumzo ambayo watafanya, watapanga mpango wao wawili. Hey, ukikubali kwamba nikuingie niende kumdanganya mwanamke, tuangushe wewe, si unaona utakuwa na uweza kuliko hata wale wa baharini, utakuwa na uweza kuliko wanyama wote, na mimi wewe na mimi tutaendelea kufanya nini? Tutatawala. Haya ndio mazungumzo. Watu wanafikiri hey, nyoka alikuja, yeye shetani akaingia ndani ya nyoka, akamdanganya. Mazungumzo, wanafikiri angekuja na kuingia. Lazima waongee, wapange plan, wapange mipango ili nyoka aiza dragon ya nchi kavu akubali. Kwa hiyo alitumia hiari yake vizuri ili kwamba shetani apate kumwingia na kwenda kumdanganya mwanamke. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza ambapo muonekano wa udanganyifu ulitumiwa. Yaani shetani mlima Bobe alitumia muonekano ambao ni udanganyifu, maana alijua kwamba akija kwa huyo dragoni wa nchi kavu kama kerubi wa awali ambaye alipakwa mafuta zamani lakini akaanguka, huyo joka aiza dragoni asingekubali, ndugu zangu, asingekubali hata kidogo kwamba apate kupagawa aiza shetani amwingie. Hilo alingelikuwa hivyo, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba shetani ni shetani. Kwa hiyo naye pia alidanganywa. Kwa hiyo tayari mnaanza kuona picha ya namna gani mtu anaweza akadanganywa na muonekano. Kwa hiyo imeanza katika kiroho kwanza, ni mambo ya kiroho. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza ndugu zangu, katika hali inayoonekana watatumia muonekano wa uongo. Kwa hiyo ni shetani mwenyewe aliyeleta hayo mambo ambayo mnayaona kwa wakati huu, kwa siku ya leo, kwamba mtu anakuja kudanganya kwa muonekano ambao ni wa uongo, wa udanganyifu. Yeye hayuko hivyo, lakini anapenda kujifanya kwamba yeye yuko hivyo. Kwa hiyo ni zaidi sana wakati huo huyo joka za dragon ya nchi kavu hakutumia hata kidogo nini, roho wa utambuzi, kuangalia kweli inaweza kuwa ni kweli hasa namna gani. Alikosa kabisa roho wa utambuzi na kutambua ni nani ambaye yupo. Kwa hiyo hakutambua, yeye aliona tu ni joka aiza ni dragon ambayo ni ya mbinguni, ambayo inapendeza, inaweza tena zaidi, lakini kilicho nyuma hakuona. Mnaona hicho kitu. Kwa shetani alimpatia picha, muonekano mwingine ambao uko tofauti na kile ambacho kipo. Na hai mambo haya yanatendeka katika hali inayoonekana. Na ni hatari sana ndugu zangu katika maisha yetu sote ambao tunaishi katika hali hii inayoonekana. Hata sisi kwa leo mnaweza mkaona mtu mnamuona, inaweza kuwa kwa mitandao ya kijamii, inaweza wapi, mnakusanyika pamoja, hata mnaona mtu anaandika kule, hey, utukufu kwa Luba, nampenda Luba, nampenda Joki Sabe nini, tayari kwa sababu umemuona anatuma post kidogo, unaanza ku like like like, unaanza ku share share share. Haujachunguza vizuri huyu mtu. Sio kwa sababu mtu anasema Luba Luba aiza utukufu kwa Luba, nampenda Luba, kwamba kweli kweli anampenda Luba. No, muiweni makini sana ndugu zangu, muwe na roho ya utambuzi ili kutambua kweli kweli anavyosema kweli anamaanisha hivyo aiza namna gani. Yaani tuwe makini sana katika hali hii inayoonekana, katika mambo tunayoyafanya yote tuchunguze. Kuchunguza kwanza ndugu zangu kabla ya kutenda, tusidanganywe na muonekano. Kwa hiyo shetani mlima Bobe ndugu zangu atachukua muonekano huo wa uongo ili kumdanganya nyoka dragon ya nchi kavu. Ndio maana anaendelea kusema taswira ya ukuu maarufu mashuhuri iliyojidhihirisha yenyewe kiroho kupitia lango la nyoka mkubwa dragon, ambamo mawazo yake yenyewe yalitokea. Maana yake ni nini? Yaani wakati ambapo alipata yale mawazo isiye ya tamaa, ni yeye mwenyewe nyoka aiza dragon wa nchi kavu ndiye aliyetamani. Na ni pale pale ambapo shetani mlima Bobe alikuja kuingiza haya mazungumzo yake Pale pale, kwa sababu ni kitu ambacho unatamani, unachokipenda ndicho watakuja kudanganya nacho. Na ndivyo ilivyo katika hali hii inayoonekana, hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, kwamba sijui Mungu ametuambia, Mungu ameniambia, watachukua mwonekano, watajua kwamba no, nitatumia maneno haya, hawa watu watabaki, watafurahi, hawataondoka. Mungu atawapatia pesa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Yesu Kristo ndiye Mwokozi. In the name of Jesus fire. Magumu yote yanamalizika, matatizo yote yameisha, ndugu zangu. Mtu anaposikia maneno anasema wow, hapa nimefika. Kwa hiyo ni maneno ambayo wanatumia kwa sababu wanajua wakitumia ya maneno utabaki. Utaona kwamba hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu wanasema Yesu ni Bwana, mwache dhambi, msiibe, msiue. Unafikiri mtu anaposema usiue, usiibe, usizini, maana yake kwamba ni ukweli jinsi anavyosema? Anaweza kaongea ni kawaida. Hata shetani mdima bobe anapokuja kwa mtu hatasema kwamba mimi ni shetani mdima bobe, kwa hiyo Mungu hachana naye. Haikuwagi. Lazima atatumia maneno, atatumia msemo, atatumia mambo ambayo yatakubana, ambayo unayafurahia, ambayo unapenda kusikia. Hata wakati alipomjia mwanamke, alishaingia sasa ndani ya nyoka huyo, ya dragon. Mungu nafikiri kwamba alianza kusema namna gani? Alianza mazungumzo. Waliwaambia eti kweli kweli ukila hili ni nini ni nini? Ndivyo alivyoanza. Ni kweli kabisa kwamba ukifanya hivi na hivi na hivi, ndivyo alivyoanza shetani mlima bobe kuongea na mwanamke. Hakuambia hey, mimi ni shetani mlima bobe. Kwa hiyo haipo. Kwa hiyo fanyeni angalisho sana ndugu zangu, katika hali inayoonekana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka na watu wanadanganywa na muonekano. Sasa naweza nikachukua ninyi ndugu zangu, aidha sisi sote ambao tuna watoto, unaweza ukapenda labda usafiri uenda sehemu fulani, unapenda kwenda sehemu fulani. Sasa hauwezi ukaenda na watoto wako, uenda ndani ya familia yako, una baba, una babu, aidha mama, aidha bibi, aidha sijui anti, wote ambao mnajua. Sasa unapenda kuwakabidhi watoto wako kwamba wewe unaenda safari. Kabla ya kufanya mambo kama hayo, chunguza kwanza vizuri maadili ya huyo mtu ambaye unamwachia watoto wako, kwa sababu usiseme ni baba, usiseme ni mama, usiseme ni kaka yangu, ni mdogo wangu, ni shangazi tu, inaishia hapo. No, angalia kwanza maadili ya watu, hata wale ambao unaachia watoto wako, maana hauwezi ukajua, kwa sababu unaweza ukadanganywa na muonekano kuona kwamba ni mdogo wangu aweza akafanya jambo hili, ni mjomba aweza akafanya jambo hili, ni babu yangu aweza. Ni kweli, lakini usisimamie hapo. Ni vizuri zaidi sana kupenya zaidi sana kiundani, kujua maadili ya huyo mtu ambaye unamwachia mtoto wako. Anaongea kwa wengine wanaweza kaona kwamba labda nyinyi mna ubaguzi, mpende watu wengine. No, fanyeni uangalisho, muwe makini kwa haya mama ambayo tunayaongea. Ni vema kutumia roho wa utambuzi na kuangalia maadili ya huyo mtu namna yalivyo kabla ya kuacha hata watoto wako. Kama nilivyosema, kwa sababu mtu anaweza akaja akazirisha muonekano ambao ni wa uongo mbele yako, lakini ikiwa huna roho wa utambuzi hautajua, hauwezi ukajua hata kidogo. Anacheka mbele yako, anafurahia, anasema wow, ni mtu mzuri, kila mara ninapomuona wow, anacheka na tabasamu, lakini siku nyingine hujamuona jinsi alivyo. Kunapokuwa tatizo, anatenda mambo namna gani, anaongea namna gani? Je, anapoingia katika mkanganyiko yuko namna gani? Umeshamuona? Haujamuona? Anabaki namna gani? Hapa anapokuja mbele atakuonyesha picha nyingine ambayo wewe hujawahi kuona, yani ni ile ambayo utapenda. Yani anajua kwamba tunapokuwa katika mambo ya neno la loba, mtu anatakiwa kuwa mtu ambaye ni mzuri, si ndio? Mtu anapaswa kuonyesha kwamba yuko sawa, lakini mambo yanayotendeka hapo baadaye wewe haujui, hauwezi ukajua hata kidogo. Kwa hiyo fanyeni angalisho na ya mambo, tusidanganywe na muonekano, ndugu zangu. Unaweza ukamwona mtu ukasema yes, ndiye yeye, huyu ndio mwanaume kweli kweli ambaye lazima niwe naye. Huyu ni mwanamke ambaye yeah. Hey, unakubali eh? Anasema wow, nimefika, huyu ni vizuri. Lakini baadaye unakuja kuona ni tofauti na jinsi ulivyokuwa ukifikiri. Anakuja kuonyesha sura nyingine, picha nyingine, unasema ndio huyu nilikuwa naye, ningejua huenda singeingia katika ya mambo, kwa sababu ulidanganywa na muonekano. Ulimuona tu ukasema yes, ndio huyu.
Je, umeshajua? Umeshapenya kiundani kujua huyu mtu yuko namna gani? Hali yake ni namna gani? Tabia yake iko namna gani? Mwenendo wako uko namna gani? Anapoongea anafanya namna gani? Yuko namna gani? Anapoingia katika matatizo ni nini ambacho kinatokea? Ningejua kweli kweli singeingia. Singelikuwa naye, lakini hiyo tayari inakuwa ningejua. Kwa sababu haukutumia roho wa utambuzi. Haukuwa makini, umedanganywa na muonekano. Kitabu cha Bebotedi ambacho ni kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 10. Bebotedi Mwanzo yani 4:10 inasema hivi: Shetani mudima bobe, roho mbaya, baada ya kunakili na kuchukua mwonekano wa udanganyifu wa Mutatedi. Mutatedi ni nani? Mutatedi ndiye roho anaye waongoza na kuwatawaza walioanzishwa, yani weusi walioanzishwa. Mutatedi ndio huyu ambaye walimchukua wakamweka ndani ya Biblia za kisasa wakamuita malaika wa Bwana. Mnaposikia malaika wa Bwana akamjia, ndio Mutatedi huyu anayeongelewa hapo. Kwa hiyo shetani mudima bobero mbaya, baada ya kunakili na kuchukua mwonekano wa udanganyifu wa Mutatedi, alimtokea Pongise na pia kwa ndugu yake Mudiwei, aliwatongoza na kuwashawishi wamtolee dhabihu. Nasimama hapa wapendwa, alafu tunaingia ndani ya ukweli wenyewe. Hapa wanaposema Pongise ndiye yule ambaye wanaita Kaini, na wanaposema Mundiwe ndiye yule ambaye wanaita Abeli. Ni wakati ambapo shetani mlima bobe alichukua mwonekano wa roho ya agizo kuu la vitu, alichukua mwonekano wa Mutatedi, kwa sababu huyu Mutatedi, Pongise na Mudiwe walikuwa wanamjua vizuri, walikuwa wanaongea naye, walikuwa wanamfurahia, walikuwa wanamheshimu. Kwa hiyo shetani lazima atachukua mwonekano wa kile kitu ambacho unakipenda, unakiheshimu, unakithamini ili kuja kukudanganya. Hilo ndio jambo ambalo analifanya. Kwa hiyo alikuja mbele ya Pongise. Yeye shetani kama jinsi nilivyosema, hawezi kuja kama vile shetani mlima bobe. No, hilo haiwezekani. Kwa sababu akija kama vile shetani mlima bobe, watajua kwamba ni yeye. Hawatakubali kile ambacho atakiongea. Kwa hiyo lazima aje na mwonekano mwingine ambao ni wa udanganyifu, mwonekano lakini ambao wao wanaufahamu, wanaujua vizuri. Alafu huu mwonekano ni wa mtu ambaye wanathamini, wanaheshimu. Sijui kama mnaliona hilo ndugu zangu. Kwa hiyo atachukua mwonekano wa Mutatedi. Maana Pongise ni anamkubali Mutatedi, anampenda Mutatedi. Naye pia atachukua mwonekano. Anachukua mwonekano. Ndio gisi inaweza nikasema kama gisi nilivyogusa kuhusiana na mwanamke hata mwanaume, unaweza kumuona naanza kwanza na mwanamke, unaweza kumuona mwanaume, hata tuseme mwanaume kwanza. Unaweza kumuona mwanamke ambaye kweli kweli unamwona kwamba wow, ana maumbile mazuri, ameumbwa vizuri, anapotembea anatingiza makalio dege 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 huko, unasema wow, ni vizuri, unafurahi. Unasema yes, ndio mwenyewe huyu. Lakini haujajua akili yake ilivyo, haujui hata mawazo yake, yani haujui hata tabia zake, haujui alichokiishi, haujui matatizo alionayo, haujui mzigo alionao, haujui. Lakini kile ambacho unakiona unasema yes, ndio hiki ambacho napenda. Ndivyo ilivyo hata kwa mwanamke. Unaweza kumuona mwanaume unasema wow, ndio huyu, lakini hivyo hivyo haujui jinsi alivyo. Kuhusiana na historia hii ambayo tumesoma hapa ya Pongise na Mudiwe, yani Kaini na Abeli kudanganywa, ndani ya Biblia za kisasa watachukua hadithi hii na kuiweka katika kitabu cha Mwanzo wakisema kwamba Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa uongo wa Israeli, kwamba alimjia Kaini na Abeli akawaambia kwamba mnipatie sadaka. Na yeye nani Abeli akachukua mwana-kondoo huyo akatoa jugu jugu, akaua, damu ikatoka ikamwagika. Na wakati huu wanyama walikuwa wakiongea, wakizungumza na watu, walikuwa wote wakizungumza lugha hii moja. Mnyama hajamfanya chochote huyu anayeitwa Abeli, lakini alimchukua akamchinja, halafu akamuunguza. Na Mungu ambaye ni Yehova Elohim El Shaddai akasikia harufu, alifurahia sadaka ya Abeli ambayo ni ya kumwaga damu. Akasema no, ya Kaini sitaki, nataka nyama nono mimi. N'importe quoi. Ni hii ni kitu gani hichi? Mungu ambaye anapenda sadaka, Mungu ambaye anapenda kiumbe chake ambacho amekiumba, angalau asikie hata harufu. Ni kitu cha ajabu eh? Bila kuchinja mnyama huwezi ukasikia harufu. Wewe ni Mungu wa namna gani? Ni kitu gani ambacho unatafuta?
Kwa sababu ana mapua kila kitu. Kwa hiyo walichukua disi hii wakaiweka kwamba ni Yehova Elohim ndiye anayekuja kumjaribu nani? Anayekuja kumjaribu Isaac. Sio kumjaribu, wao waliandika kwamba amewatokea ili wamtolee sadaka tu, na watu wote katika hali inayoonekana wakakubali kwamba kitendo ambacho Mungu alifanya kwa Abeli, kwa nani wengine, Kaini alimuua mwenzake ndugu yake kwa sababu alikuwa na wivu, sadaka yake haikukubaliwa, ya Abeli imekubaliwa, ndio maana akaenda kumuua. Na ni zaidi ya hapo, haya mambo mnayofikiri ni zaidi ya hivyo, sio hivyo. Lakini ndani ya Biblia Kala Tambale wanakuambia kwamba ni shetani Mudima Bobe aliyechukua muonekano wa roho wa agizo kula vitu wa Mutatidi ili kuja kumdanganya Kaini na Abeli, yani Pongisi na Mudiwa. Huo ndio ukweli ambao upo. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa, lakini wao ndivyo ilivyo. Kwa hiyo shetani Mudima Bobe anajua kwamba watu walio wengi ni rahisi zaidi sana kuwadanganya na muonekano. Anajua, najua vizuri. Jamani, nikasema mtaziona hizo dini hizo zinazosemekana zimefunuliwa tena, nazigusia ndugu zangu, sote tulikuwepo huko, lakini tunashukuru neno hatupo tena. Wataomba, watafanya mfungo, la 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 la, wale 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 wanaenda kufanya huko sijui siku 4, mfungo wa siku 40, kila siku, kila siku, kila siku wanatoa sijui sadaka, wanatoa bisahada huko na kule, watatembea kama watakatifu, wasema wow. Lakini waangalie vizuri, wabakaji ambao wanajua, wauaji, majambazi, wapotovu, nguruwe za kiroho. Yaani mambo ambayo yanatendeka, watu hawaoni, watu wanaona, lakini mimi ni Bwana, mimi ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo dada, wewe kuja. Unajua mimi niko na upako eh? Nikitembea na wewe unapata upako. Hivyo moja kwa moja, hata kama ni nini, milango inafunguka, unapata kila kitu ambacho unatamani. Usio na wasiwasi, mimi ni Bwana Mungu ameniambia usijali kila kitu. Bwana, mchungaji, mimi sina mtoto. Hapana, usijali, mimi hata nikufungue nikuonyeshe namna gani mtoto utapata. Njoo huyo pupu. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mnadanganywa na muonekano, mnadanganywa na maneno ambayo wanaongea kwamba sisi ni watu wazuri, sisi tutafanya hivi, utapata kile ambacho wanajua lazima watakudanganya na kile unachokipenda, unachokitaka kukipata, lazima wataingia hapo ili wakudanganye, ili wakupate vizuri. Lakini kwa sababu hauna roho ya utambuzi, utaingia katika mtego moja kwa moja. Lakini shetani Mudima Bobe hataishia hapa, ataendelea tu, maana alikuwa na mpango kamili. Aliamua kuingiza yani tuseme mtafaruko katika jamii ya watu weusi, ingawa naye pia ni mweusi. Aliingiza mtafaruko. Kitabu cha Bebotedi sura yake 23, yani Mwanzo 23 mstari wake wa kwanza hadi 2. Mwanzo 23 1 hadi 2. Inasema, baada ya matukio hayo, shetani Mudima Bobero mbaya alichukua mwonekano wa Mutatidi ambaye pamoja na walinzi wawili walimtokea Sango, ambaye wanasema Abrahamu, karibu na miti mikubwa mitakatifu katika mkoa wa Mbenge, yani magharibi wa Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, kuelekea Mundima Midima Elumba, yani mlima wa roho za mbinguni. Wakati Sango akiketi kwenye mlango wa hema lake wakati wa joto la mchana, alimtokea Sango na kumshawishi akisema, Sango. Na Sango akajibu, mimi hapa. Mnajua katika dunia, mnajua hey, Lubai. Mnajua katika hali inayoonekana, mmeshawahi kusikia kwenye mitandao ya kijamii wanaita kuhusiana na mambo ya prank. Mnashasikia prank? Prank ni nini? Prank. Mnajua prank? Hey, ilikuwa prank. Ilikuwa prank. Prank ni uongo, okay? Prank ni uongo. Sikilizeni kwa makini. Mnaposikia prank, mtu anafanya kitu fulani, alafu anasema no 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 no, nilikuwa napenda kuangalia kitu. No no no, ni uongo. Prank maana yake ni uongo. Kwa hiyo mjue kwamba haya mambo yanayotendeka haya kwa wakati huu, haya mambo ya maprank yametoka hata ndani ya Biblia za kisasa. Msome vizuri, yametoka ndani ya Biblia za kisasa. Someni kitabu cha Mwanzo sura yake 22 ndani ya Biblia za kisasa. Mungu anakuja anamwambia nani? Abrahamu, unitolee mtoto wako. Alafu anasema mtoto wako wa pekee, wakati Sango Abrahamu hana mtoto wa pekee.
Isaka hakuwa mtoto wa pekee, alikuwa mtoto wa pili, kwa sababu Sango alikuwa tayari na mtoto ambaye ni Ishmaeli. Hawezi kuwa mtoto wa pekee. Wengine watasema kwamba mtoto wa pekee katika mambo ya nani ya unabii au mengine. No, n'importe quoi, tuachie huko. Yehova anamtokea Sango. Napenda unipatie mtoto wako. Umtoe sadaka. Lengo la nini? Shetani, yani Mungu alikuwa anapenda kujua ikiwa kweli kweli Abrahamu anampenda, si ndio? Kikawaida kama vile Mungu lazima angejua mapema, sio lazima hadi amweke katika majaribu, si ndio? Kwa hiyo Mungu akaja akamjaribu Abraham. Ndani ya Biblia za kisasa, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 nasema Mungu hawezi kumjaribu mtu, hata yeye mwenyewe hawezi kujaribiwa, lakini amemjaribu Abrahamu. Twende. Abrahamu naye pia akasema, wow, mimi nampenda Mungu nini, Mungu anapokuja ili kwamba nimtolee mtoto wangu, kwa nini nishindwe kumpatia mtoto wangu? Yeye ndio amefanya mimi nipate mtoto. Kwa nini haiwezekani? Mtoto wangu kuja, twende kuabudu Mungu huko. Anamdanganya kwanza mtoto. Anaenda brrr, wako njiani, mtoto anamweza, tunaenda kila kitu, tuna kuni, tuna kila kitu. Lakini hatujaona nani mnyama ambaye atasema Mungu atatupatia twende huko. Na yeye mwenyewe anajua kwamba ni mtoto wake ndio ataenda kuchinja. Haina shida. Vrrr, wakaenda. Akamfunga mtoto makamba, mtoto anashangaa sema, yani mimi ndio nyama mwenyewe ambaye nitaenda kuchinjwa. Mtoto hana taarifa. Anawekwa huko, akachukua kisu. Vrrr, anataka kuchinja. Mungu akatuma malaika. Ilikuwa prank. Ilikuwa prank. Kumbe kweli kweli unanipenda. Sio, hapo ndipo haya mambo yametokea. Namna gani unaweza ukaweka mtu wako, kiumbe chako katika mambo ya udanganyifu? Awe na ile roho ya kuua kwanza, unamweka akilini, alafu unakuja kumwambia ha, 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 ha. Ilikuwa prank. Nilikuwa napenda kuangalia kweli kweli kama unampenda na namna gani, n'importe quoi. Kwa hiyo haya ndio mambo yanatokea ndani ya Biblia za kisasa. Watakuja kutufundisha kusema kwamba huu ndio ukweli. Ni Mungu kweli kweli alimjaribu. Lakini wanakuambia ndani ya ukweli, ndani ya Biblia kala tambali kwamba alikuwa ni shetani mlima bobe. Alichukua muonekano tena wa Mutatidi, akaja kumdanganya tena Sango, akaja kumdanganya Abrahamu ili Abrahamu atoe mwanae. Hivi mnaelewa ukweli jinsi ulivyo? Hata wakati mnaposikia haya, hata kama mjagusa hata Biblia kala tambali kusoma nyinyi wenyewe, hata mantiki ndani yenu inasema yes, hii ina make sense. Hii inawaambia hii ina make sense, hii ina maana. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yalitokea. Kwa hiyo lazima shetani mdima bobe atakuja kumdanganya mtu na kile kitu ambacho anakipenda. Atachukua mwonekano, atachukua sura ya kile kitu ambacho unakipenda ili kuja kukudanganya wewe. Mnaona ndugu zangu? Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo litendeka. Mtajiuliza inakuwa namna gani? Kwa sababu Sango yeye alikuwa mtu ambaye ni mtu wa kiroho. Alidanganywa namna gani? Sango alikuwa na mlango ambao uko wazi, hamjui mlango wake. Alikuwa na mitala, alikuwa na wanawake zaidi ya mmoja. Na hapo ndipo shetani mdima baba aliingilia hapo hapo. Hilo ndio lilisababisha Sango afanye nini? Adanganywe pia. Kwa hiyo labda mnaweza mkauliza sasa kuhusiana na Pongise na Mudiwe ni nini, walikuwa na mlango gani? Bo, huko hatuwezi tukaingia zaidi sana. Kwa hiyo mnaona hali ambayo inatendeka ndugu zangu, kudanganywa na mwonekano. Kudanganywa na mwonekano. Kitabu cha Misongi, yani kitabu cha Hesabu sura ya 18 mstari wa 19 hadi 20. Misongi, yani Hesabu 18 sura mstari wa 19 hadi 20. Kabla ya kusoma, mnajua kwamba hii ni historia ya huyu wanaita Balaamu ndani ya Biblia za kisasa. Sikilizeni hiki kilichotendeka katika Biblia za kisasa. Balaamu alipata ujumbe kutoka kwa mfalme mmoja. Huyu mfalme alikuwa anapenda kwamba Balaamu aende kulahani taifa. Sijui kama taifa la Israeli. Aende kulahani taifa. Kwa hiyo alituma wajumbe ili kwamba aende kulaani hilo taifa. Sasa Balaamu alipopata wajumbe akaenda kwanza kumuona Yehova Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli. Akamwambia, hey, hapa kuna wajumbe ambao wamekuja. Wananiomba kwamba mfalme ananiomba kwamba niende nilaani taifa lile. Je, niende nisiende? Yehova akamwambia, Mwenyezi Mungu akamwambia, no, no, hapana kwenda kwa sababu taifa hilo nimelibariki, si ndio? Okay, good. Haina shida. Akakubali. Akamwambia, hey, nendeni. Yehova Elohim El Shaddai amekataa, siwezi nikafanya hivyo. Kwa hiyo wakaenda. Mfalme alipopata taarifa tena, taifa Mfalme akaleta tena wajumbe wengine ambao sasa wao walikuwa wao wenye heshima zao, ambao walikuwa bora zaidi kuliko wale wajumbe wa kwanza ambao watu. Balaamu tena alipoona tena kikosi cha pili kimekuja tena, akaenda tena aende kuongea na Yehova. Yehova Elohim, tena wamekuja, niende nisiende? Akasema hakuna shida, unaweza ukaenda. Haya mambo yako ndani ya Biblia za kisasa, siongezi sipunguzi. Mnaweza mkasoma kitabu cha Hesabu. Yehova akasema unaweza ukaenda bo, haina shida, nenda na. Ukweli ni upi? Balaamu katika jina lake halisi anaitwa Dabatu. Dabatu maana yake ni kula watu. Alitumwa, yani mfalme alituma wajumbe. Kweli alituma wajumbe kwamba waende kumwambia Dabatu kwamba aambatane nao ili aende kulaani hilo taifa. Na hapo ndipo akamwambia subiri kwanza. Akaenda kumuita Mutatiji ambaye ni roho anayeongoza, anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Akamuuliza Mutatiji, je, naweza nikaenda na hao watu? Mutatiji akasema hapana, huwezi ukaenda. Kwa hiyo Mutatiji ndio walichukua wakaweka ni Mungu. Mutatiji akasema hapana, huwezi ukaenda nao kwa sababu hilo taifa kwanza mimi mwenyewe nimelibariki. Mutalilaani taifa ambalo nimelibariki namna gani? Hilo haliwezekani. Okay. Akaja akamwambia bwana, ndio hivyo, wajumbe wakaenda. Mfalme akatuma wajumbe wa pili tena kama jinsi ilivyokuwa hata ndani ya Biblia za kisasa. Sasa baada ya kufanya hivyo, wakafika nyumbani kwa Balaamu. Tena Balaamu sasa huyo anapenda tena kwenda kumuuliza Mutatiji. Sasa sikilizeni kwa makini. Ataenda kuongea kwa sababu yeye anafikiri kwamba anaongea. Kwa hiyo shetani mlima bobe tayari ameshaona kwamba hapa ni mlango huu. Sasa ni yeye shetani mlima bobe ambaye atachukua tena muonekano wa Mutatiji ili kumdanganya Balaamu. Ndiye atakayemwambia kwamba okay, unaweza ukaenda, lakini usikilize kile ambacho nitakuambia. Hivi mnaona haya mambo? Ana. Ndio maana wanasema hapa sasa, sikilizeni kwa makini. Wakati wa usiku shetani mlima bobero mbaya alikuja chini ya kivuli cha roho wa nuru kumwambia Dabatu, ikiwa watu hawa wamekuja kukualika ufuatane nao, nenda pamoja nao. Hata hivyo lazima ufanye tu kile nitakachokuambia. Tutumie kwanza akili katika mantiki. Mutatiji ambaye ni roho anaye, ambao wanasema malaika, aliye katika agizo kuu la vitu. Sikilizeni. Mara ya kwanza yeye amekuja ameomba kwamba Mutatiji naweza nikaenda na hawa watu. Mutatiji ikasema kwamba no, huwezi ukaenda na hawa watu. Sasa hivi mnafikiri kwamba atakuja mara ya pili tena kwa Mutatiji na Mutatiji abadilishe mawazo yake, Mutatiji abadilishe nia yake kusema kwamba okay, unaweza ukaenda? Hivi mnafikiri hilo linaweza ikatokea kwa roho? Mnafikiri roho wa agizo kuu la vitu anaweza kujipinga? Anaweza kajutia kile ambacho amekiongea? Ni huyu Mungu wa Biblia za kisasa anayejuta, anayebadilisha mawazo yake, anayebadilisha nia yake yeye mwenyewe. Lakini katika viumbe vya kiroho ambavyo vipo katika agizo kuu la vitu haviwezi. Akisema neno ndivyo ilivyo. Usifikiri kufikiria mambo mengine. Ikiwa hujaelewa uliza, je, umesema hivi? Atakwambia vizuri. Hivyo ndivyo ilivyo. Bali ni huyo huyo Yehova Elohim Yahweh Mwenyezi Mungu ndiye anayejuta. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6, Mwenyezi Mungu alisikitika sana kwa kumuumba binadamu duniani. Mwenyezi Mungu alihuzunika sana moyoni mwake. Ni huyo anayejuta, anayehuzunika na moyo. Moyo ni moja kati ya viungo vya mwili. Hawajasema roho, moyo. Yehova anahuzunika ndani ya moyo wake. Mimi nina moyo, Dada zangu mna nyota, mna mioyo hapo. Hata Mungu Yehova Elohim ana moyo pia. Sio kiumbe hicho. Mtaniambia nini? Sio kiumbe. Anajuta. Ndani ya Biblia za kisasa katika tafsiri ya hao wanaoita mashahidi wa Yehova wanasema namna gani? Mwanzo 6:6. Yehova akajuta kwamba amewafanya wanadamu duniani, naye akaumia moyoni mwake. Aone kama haina hata umuhimu.
Ina maana kwamba Mungu ameumia na amejuta, kwa nini nimeumba watu? Kwa nini? Kwa sababu kuna jambo fulani ambalo Mungu hakulijua kwamba litatokea. Maana angelijua kwamba hili jambo lingetokea, asingeliomba watu. Ndio maana yake. Ay. Ndugu zangu, someni hata kitu, msome tu. Unapojutia na kitu, ina maana kwamba haukujua matokeo ya hicho kitu kitakuwa namna gani. Maana ungelijua kwamba hicho kitu matokeo yako yatakuwa hivi, au ungefanya. Hiyo ndio maana yake. Na huyu ndio Mungu ambaye tunakuja kufundishwa kwamba huyu ndiye tunayetakiwa sisi kumwabudu. No, ndugu zangu, tutumie busara. Hapa hakuna mambo ya Roho Mtakatifu ili kuelewa mambo. No, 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 no. Tumia tu hata busara tu. Namna gani muumba ambaye ameumba kila kitu aje kuambia kwamba hey, najuta. Ni kwa nini huyu mtu amefanya hivi? Au kujua. Hey, wakati unamuumba hujui kwamba atafanya hivyo. Hii ni kitu gani? Huyu ana kikomo. Aone mambo mengine ambayo yatakuja huko mbele. Na huyu tu tuombe, hey, tunaabudu Mungu. Ndio maana hata kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 ya ngapi? 18, sura yake 18. Ndio huyo. Watu wa Sodoma na Gomora wanaanza kulalamika, brrr, anasikia fujo, malalamiko ya watu. Anasema, okay, nitashuka kwanza ili nije kuangalia kweli kweli ikiwa ya malalamiko ni ya ukweli. Nataka kujua. Haya, musome kitabu cha Mwanzo sura yake 18. Mungu anasema nataka kujua. Ukisema nataka kujua ina maana kwamba kabla ya hapo ulikuwa hujui. Hili ndio Kiswahili. Hakuna kwamba tunachanganya mambo au tunawapeleka huko. No, ni Kiswahili ambacho watu wote wanaweza kaelewa. Nataka kujua maana yake ulikuwa hujajua. Kuna wakati fulani ambapo watu wengine walijua kitu, wewe ulikuwa bado hujajua. Kwa hiyo unataka kuona ili upate kujua. Na lazima ashuke. Ina maana anaposhuka hayuko chini. Nasema oh, Mungu yuko sehemu zote. Hayuko sehemu zote hata kidogo. Yuko mbinguni. Na ndio maana anatakiwa kushuka. Mimi amuone kama mambo ukweli uko wapi? Mantiki hakuna katika mambo ambayo walikuja kutufundisha. Kwa hiyo Dabatu ambaye wanaita Balamu alidanganywa na mwonekano wa shetani Mudima Bobe. Ndio maana wakasema sasa hapa, asubuhi Dabatu akatandika punda wake na kuondoka pamoja na wajumbe. Mnajua kilichotendeka njiani. Ndipo Mudiwa Bikoki Sedi akajiweka barabarani ili kumaliza Dabatu. Lakini wataweka tena ni Mungu tena huyo. Amemruhusu huku tena anaenda kumnani kule, nitamuua sasa Balaamu. Mimi utamuua namna gani? Wewe ulimwambia aende. N'importe quoi. Mkanganyiko kila sehemu, huku unamwambia aende, tena huku njiani unamtinga ili umuue. Mimi ni kitu gani ambacho kinaendelea? Huu ni mchezo wa nani, wa watoto ambao wa kujificha za namna gani? Wewe mwenyewe unamwambia kwamba nenda. Alafu tena kule njiani unatangulia kwenye njia ili ummalize. Ni kitu gani ambacho kipo? Lakini mnaona ukweli jinsi ulivyo. Tofauti na hizi takataka ambazo watuletea warasist, wabaguzi, n'importe quoi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalitendeka kwa Dabatu. Shetani Mudima Bobe lazima atachukua mwonekano wa kile kitu ambacho unakipenda, unakiheshimu, unakithamini, yani unakipenda kweli kweli. Ndio shetani atachukua huo mwonekano ili akudanganye. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza, yani kudanganywa kwa mwonekano. Ni mambo ambayo yanaanza katika kiroho. Tumeona namna gani shetani alivyochukua mwonekano ambao haukuwa kwake kabisa katika lengo la kupenda kuwadanganya watu. Na kama jinsi nilivyosema, tunayaona hayo katika hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunulia, zilizofunuliwa kumrazi, ambazo zimeletwa na hao wabaguzi wa racist, wabaguzi wa rangi. Na weusi wengine walio wengi sana wamezama katika ujinga ambao walituletea. Wengi wamezama katika imani. Watu ambao watawaambia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, enyi watumwa waheshimu wa mabwana zenu. Aibu. Namna gani wewe ni Mungu ambaye umeumba kila mtu, unakubali mtu mwingine amweke mtu mwingine katika utumwa? Wewe mwenyewe haujafanya hilo. Umempatia kila mtu hiari awe huru, achague, akipenda kufuata good, akikataa haina tatizo. Namna gani sasa mtu ambaye wewe mwenyewe umeumba amweke mtu mwingine katika utumwa, na unasema wawaheshimu wa watu ambao wanaweka wengine katika utumwa? Hivi mnaona huyu ni muumba? Mutumie tu busara.
Hapa kuna ukweli kweli kweli katika mambo ambayo wanatuandikia. Lakini weusi walio wengi wamedumbukia humo. Na unaweza kuwaambia wanakuwa na wao kikichaa, mko sawa, sijui nyinyi mmekosa nini? Ah, ni dini nyingine ambayo imekuja. Ah, ni wapinga Kristo. Na wapinga Kristo mwenyewe mko naye kila wakati wapo, na sio kwa wakati huu. Hao ndio mnyama wa 666 ndio hao wamekuja watapinga Yesu. Hakujawahi kuwa mpinga Yesu. Ni kuna mpinga Kristo tu. Yesu hajawahi kuwepo, hilo jina alipo waliunda. Ndio maana mtasikia kuna mpinga Kristo, hapana mpinga Yesu. Haikuwa. Sisi ni wapinga Yesu, ni good. Lakini Kristo hatujampinga, Kristo wa kweli. Lakini Kristo ambaye wanaita Yesu huyo hajawahi kuwepo. Hilo ndio jambo ambalo tunatakiwa kulielewa vizuri. Kwa hiyo dini hizo zinadanganya kwa muonekano. Ni muonekano tu. Na kama jinsi nilivyosema ni kwamba watatumia hayo maneno. Bwana ni mzuri, acheni hivi, msitende mabaya, mheshimu Mungu. Hata anapopanda jukwani, hata kama anafanya mambo ya uasherati, mtafikiri atasema kwamba mimi nafanya uasherati lakini nyinyi hapana kufanya. No. Atawaambia tu hapana kufanya mambo ya uasherati, lakini yeye mwenyewe anajua kwamba anafanya hivyo na anajiumiza yeye mwenyewe, kwa sababu huwezi ukaficha ufahamu wako kwa mambo ambayo unayafanya. Utaficha wapi ufahamu wako wa yale ambayo unayafanya? Kwa hiyo wanafanya hivyo muonekano tu ndio unaosababisha watu wameshikwa katika hizo wanazoita dini zote. Dini zote katika dunia zote bila nani, zote za uongo. Zote. Hakuna hata mmoja ambaye anafanya mapenzi ya Muumba, hata moja. Na mengine ni business, ni biashara. Maji ya upako, nguo za ndani za upako, mafuta ya upako, n'importe quoi. Mtasikia wengine wanasema dini yetu sisi ni ya amani kuliko dini zingine. Oh, dini yetu ni ya amani. Kama jinsi nilivyosema, nafikiri shetani atakuja kusema kwamba mimi nimeleta vurugu, aweza kuwaumiza. No, ataleta amani, atasema amani, lakini amani ambayo sio amani ndani yake. Unapoingia ndani, hakuna amani. Hivi mnafikiri katika dini kuna amani? Ni wenyewe kila aina yote ya uchafu inapatikana ndani ya dini. Tulikuwemo. Hakuna mtu ambaye atakuja kutuambia kwamba hatujashuka kutoka mbinguni, tumezaliwa humo humo. Tukakulia humo humo. Mambo yote ambayo yalikuwa yanatendeka na ambayo yanatendeka hadi muda huu, hakuna ambaye atatuficha hata kutuambia kwamba hey, imani unasema tumekaa humo miaka ya kutosha, tuko humo. Na mimi ni baadhi ya watu ambao Jumapili nikose kwenda kwa sababu nimepata tatizo gani? Ninapoamka naanza kujiona kama vile napenda kulala tu. Nasema koma shetani, unapenda kunikokota nisiende kwa Mungu, nisiende kwa kumbe kweli kweli nilikuwa natakiwa kulala vizuri. Nilikuwa nasumbua usingizi wangu tu. Lakini nikisema hivi na wapendwa ambao wako katika hizo wataniona huyu amechanganyikiwa, haina tatizo kama itawafariji kusema hivyo, afadhali. Kwa hiyo hicho ndugu zangu, haya ni mambo ambayo yalitendeka na yanaendelea. Kwa hiyo sio kwa sababu mtu anakuja anasema usiue, usiibe, usizini, usifanye hivi, umpende jirani yako nini, kwamba labda yuko katika ukweli. No, hapana. Hiyo ni kawaida. Hiyo ni kawaida. Usimuone kwa sababu mtu anasema oh, umpende jirani. No, usidanganywe na hayo maneno, hapana. Chunguza. Uchunguze vizuri. Unatakiwa kuangalia, uangalie kwanza ikiwa mafundisho yanatoka wapi kwanza. Hicho ndio kitu kizuri. Ikiwa msingi wa hayo mafundisho ni uongo, yani mengine yote ni uongo mtupu, yote ni uongo. Kichwa kikioza huku kote ni bure baadaye. Si mnaziona dini walio huko barani Afrika kwetu wasi hawajui ni nini ambacho kinaendelea. Inasema walio wengi hawajui ni nini ambacho kinaendelea katika dini zao, kwa sababu hizi dini zote ambazo ziko huko zimetoka huku na kwa Waarabu, si ndio? Lakini msikilize, mtakuja kuwaona au wanaoita viongozi wa hizo dini wote wanakusanyika pamoja, wanafanya mikutano yao. Hamjaona hata mapicha ambapo wote wako pamoja? Hamjawahi kuona hilo? Watu wanaona wapi? Lakini walio huku wanasema tuko vizuri. Mwingine anasimama pale ambao ni wachawi. Wanaume na wanaume wanaweza kufanya hili na hili.
Na nyinyi bado mnabaki kwa sababu kichwa chenu kimeshasema sema, sisi hatutafuata hiyo. N'importe quoi. Mkatae mkubali, hiyo pepo inaweza ikaingia tu na itaingia, na imo ndio msingi wa kila kitu. Hii ikiwa wajui mambo ya kiroho ni mambo ambayo ni matata sana. Sio kama gisi watu wanavyofikiria. Sio vizuri. Watu wanatakiwa kutumia busara zaidi sana. Wanaposema ndani ya hizo dini kwamba usiue, usiibe, usizini nini, hiyo zani imetoka wapi? Hiyo zani imetoka kwa watu weusi eh? Mwe mnafikiri ni nini? Ni mambo ambayo yalikuwepo tangu awali tu, wanakuja kwa sababu wao ni wakopi kopi, wananakili tu tu tu, wanachukua kile ambacho kipo. Nao pia wataleta kile ambacho mnakijua, ambacho mnapenda, ambacho mnathamini, ili wakuje kutumia ya maneno, nanyi pia mtasema yes, ili kwa wadanganya. Ndio hilo. Msiue, muwe na amani ya Bwana. Ah, Bwana awe nanyi. Hapana kuiba, usizini. Ni mambo ambayo wewe mwenyewe unayajua, unayaongea kila wakati, unayajua. Hata mwizi ambaye ni mweusi, hata sijui jambazi namna gani, anajua ya mambo kwamba ukiiba, kila kitu ambacho anakifanya ni uongo, ni vibaya, anajua. Na ni kitu gani ambacho wataleta kipya ambacho mtu mweusi hakukijua? Mweusi yuko hapo tangu miaka na miaka, rangi zingine zote zilikuwa bado hazijakuwepo. Na sasa namna gani rangi ambazo zimekuja siku hizi mbili, alafu wanakuja kukufundisha wewe mtu mweusi kwamba usiibe, usiue? Unafikiri una haja ya kufundishwa usiibe, usiue? Haya yote yako ndani mwako. Hauna haja ya kuelezwa na mtu kwamba usifanyie mtu vibaya. Hiyo tunayajua. Hauna haja hayo. Haya yote uko nayo ndani mwako. Kwa hiyo hizo dini zote zinazosemekana sijui zimefunuliwa, zimefika hivi karibuni, sio kwamba labda zimeanza sijui, hata kama wanasema sijui ni mwaka sijui karne ya ngapi, ni vitu ambavyo vimefika katika nyakati hizi. Tunaweza tukasema mtu mweusi alikuwa tayari anamjua muumba wa kweli, Kristo wa kweli alikuwepo tayari, ambaye ni Jokisabe alikuwa tayari ameshakuja. Wazungu wanaleta hizi dini zao, Waarabu wanaleta dini Afrika. Mweusi alikuwa tayari ameshajua mwokozi wake. Kristo wa kweli alikuwa tayari ameshakuja na amesharudi kitambo, miaka maelfu kabla hawajaleta hichi kiumbe chao ambacho kimewekwa kwenye msalaba na mambo mengine. Tayari mtu mweusi alikuwa ameshajua ukweli, lakini walio wengi waliendelea kuasi zaidi sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatendeka ndugu zangu. Kwa hiyo tusidanganywe na muonekano, tusidanganywe na muonekano. Wanasayansi wenyewe wanasema kwamba mtu wa kwanza ni mweusi. Mbele walikuwa na utata ni wapi huyo mtu wa kwanza alitokea. Walikuwa wanasema oh, sijui Iraki, sijui wapi. Lakini kwa sasa hivi wameshakubaliana kwamba hey, alikuwa ni Afrika. Good. Kio mtu wa kwanza wao wanakubali hivyo. Lakini wakimchora huyu ambao wanaita Adamu, wanamchora ni mzungu. Mnaona kwamba mambo hayako hata vizuri. Kwa sababu wanasema huyu ndio mtu wa kwanza, wanamchora kwamba ni mzungu. Lakini hayo hayawasumbui weusi walio wengi, hayawasumbui hata kidogo. Wakati unajua kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi. China ya maisha ni Afrika, ni wasi, ni watu weusi. Lakini wanakuja kumchora kwa mujibu wa Biblia, huyu mtu wa kwanza wanamchora ni mzungu. Hamuoni kama kuna mambo ambayo hayako vizuri? Tayari wanajichanganya wenyewe. Kwa hiyo weusi wasiosumbuliwa na hilo ni kwa sababu wanapenda muonekano wa Adamu ambaye ni mzungu. Hivyo ndivyo ilivyo. Muonekano wa uongo ndio wanaopenda. Mnapoambiwa kwamba no, Kristo wa kweli alikuwa ni mweusi. Kwa no. Alikuwa ni mzungu. Sasa mnapenda muonekano wa Yesu huyo ambaye ni mzungu. Sijamaanisha kwamba kuna Yesu mweusi, no. Yesu mweusi hajawahi kuwepo. Nasema Kristo wa kweli alikuwa ni mweusi. Hapana Yesu. Yesu hajawahi kuwepo. Lakini watafanya hivyo, watapenda kile ambacho wanakipenda wao. Ni muonekano ndio unawavutia. Wanadanganywa na muonekano. Wanasema kwamba Mungu alimuumba mtu wa kwanza kwa sura yake, kwa picha yake, kwa muonekano wake. Na huyo mtu ikiwa ni kwa muonekano wake, ina maana Mungu naye ni mweusi. Kwa sababu mtu wa kwanza ni mweusi, lazima Mungu atakuwa ni mweusi tu. Kwa nini inawasumbua hiyo? Kwa nini inawaumiza wengine tunaposema hivi? Kwa sababu Biblia yenyewe inamaanisha ile ambayo tunaliongea na pia wanaliongea. Kwa nini inawasumbua watu? Kwa nini inawasumbua watu? Huyo Mungu ambaye alimuumba mtu wa kwanza ambaye ni mweusi, watawaambia kwamba atashuka, atakuja kuzaliwa katika dunia hii. Lakini cha kushangaza amezaliwa tena anaonekana kwamba ni mzungu. Hata mantiki haipo. Lazima huyo Mungu angekuwa tena pia awe mweusi, kwa sababu aliumba mtu wa kwanza ni mweusi, na pia anaposhuka lazima awe mweusi, asingelikuwa mzungu. Kwa sababu wanasema kwamba Mungu ni Yesu ni Mungu, si ndio? Huyo Yesu ambaye wanasema ni Mungu angelikuwa ni mweusi pia, maana ni yeye aliumba mtu wa kwanza kwa mfano wake. Lakini wanaonyesha hizo picha zote kwamba ni wazungu. Tunamwambia kwamba roho za agizo kula vitabu mleta malaika wote ni weusi, lakini wanawachorea malaika ambao ni wazungu.
Hilo mnafurahia. Walio wengi wanachukua hizo picha wanaweka kwenye mitandao ya kijamii, wanaweka huko na huko katika lengo la kufanya nini? La kusema kwamba ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu wanadanganywa na muonekano. Ni muonekano ambao wanaufurahia, wanaupenda huo muonekano. Sio vizuri ndugu zangu. Tutumie busara. Ndio unapoona hata paradiso yao ni wao wenyewe. Tu angalieni paradiso yao ni wao, hautaona mweusi. Lakini ukifika kwenye hiyo wanaita jehanamu, ndio utaona weusi wamejaa huko. Hawana hata aibu. Hawana aibu hata kidogo. Hawana aibu. Wanapochora nani malaika wazungu. Wanapochora shetani ni mweusi, demon ni nyeusi. Hilo linawafurahisha, hapo ni sawa. Weusi nao pia wanaona yes, ni hivi, ni kawaida. Lakini ukiwaambia tofauti na hayo, watu wanasema ah, nyinyi ni vichaa, nyinyi wabaguzi, hampendi wengine, hampendi rangi zingine. No. Hakuna swala la kupenda rangi za nini, no. Na sio tatizo, sio rangi tu. Ni kile kilimo ndani ya hiyo rangi ndio kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Sio swala tu la weusi kwa mweusi, no. Ni kile ambacho kiko ndani ya mtu mweusi ndicho kinamfanya tofauti na wengine. Mambo ya kiroho ni swala la rangi. Maana ulimwengu wote ni mweusi, mambo yote ni meusi, uumbaji wote ni mweusi. Ndio maana tunapolala, kabla ya kupata usingizi, unaingia katika giza, lazima uingie katika weusi. Katika giza kwanza ndio unalala. Alafu unaenda upande mwingine unaanza kuota bla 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 mambo mengine. Lazima kwanza uingie katika giza. Haujajiuliza kivuli chako ni kieusi, hakiwezi kuwa cheupe hata kidogo, hata ufanye nini. Ndivyo ilivyo tu, yani ni kitu, yani mambo ya kiroho ni mambo, ni swala la rangi ndugu zangu. Hakuna swala la ubaguzi. Ikiwa watu wataona kwamba kusema ukweli ndio ubaguzi, basi hilo liwaridhishi. Kama wataridhika kwa hilo halina shida, lakini ukweli lazima uwekwe jinsi ulivyo. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipengele cha kwanza kuonyesha muonekano jinsi katika hali ya kiroho wanavyodanganya watu kwa muonekano. Sasa kipengele cha pili itakuwa sasa kuhusiana na muonekano katika hali inayoonekana sasa. Muonekano sasa katika hii hali ambayo sisi tunaishi. Tunaenda kitabu cha Mwanzo, yani Bebotedi, Mwanzo sura yake ya 39, 39 sura yake ya mstari wa 16 hadi 19. Mwanzo 39, 16 hadi 19. Hii ni 6 9 6 9. Inasema hivi. Lende, nitawapatia ni nani kwa sababu mjue ni nani. Nitawapatia Lende. Bo, hii ni historia ya yule ambaye wanaita Yuda. Hapana Yuda Iskarioti, hapana, bali Yuda yule mtoto wa Tindi ambao wanasema Yakobo. Sasa alikuwa na watoto, yani Yuda. Yeye Yuda ambaye ni Soma, ndio Yuda, alikuwa na watoto hawa watatu wavulana. Mtoto wake wa kwanza alikuwa na mke, ameoa, lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Biblia za kisasa alimuua, tuseme alifariki kwa sababu kuna kosa alilolitenda akauawa. Sasa ikabidi sasa mwanae wa pili, yani kijana wake wa pili, amchukue mke wa kaka yake katika lengo la kufanya nini? La kumzalia, la kumwendelezea, yani kwa sababu alifariki bila kuzaa mtoto. Kwa hiyo Yuda akamwambia kwamba mwanae wa pili amchukue mke wa kaka yake ambaye amefariki ili kwamba amzalie uzao. Lakini huyo mtoto wake hakutaka kuzaa na huyo mwanamke kwa sababu yeye alijua kwamba watoto ambao akiwazaa hawatakuwa wa kwake, watakuwa watoto wa kaka yake. Ndio maana kila wakati alipokuwa akikutana na bibi ya mkubwa wake alikuwa anatoa nje, yani mbegu nje. Wengine wasio watu wanaofahamu watasema kwamba oh, alikuwa anapiga punyeto, n'importe quoi, sio mambo ya punyeto. Hakuwa anapenda kuzaa. Kwa hiyo tena akauawa naye pia akafariki. Sasa Yuda akasema kwamba nina mwanangu watatu ambaye bado angali mdogo, basi wewe usubiri kwanza apate awe mtu mzima, alafu baadaye unaweza sasa, anaweza akawa mume wako baadaye. Haya mambo tunayaongea hata ndani ya Biblia ni hivyo, lakini sio kwamba ni kitu ambacho kinaruhusiwa hapa. Yuda alikuwa na mlango ambao hauko sawa, hairuhusiwi haya mambo ya kusema huyo no, hapana. Hilo alikuwa sio mambo mazuri, kwa sababu lazima utakuwa ni swali no. Alikuwa na mlango ambaye mwenyewe anajua. Sasa hapa wataongelea kuhusiana na Tamara. Huyu Tamara ambaye ni mkwe wake, ndio tukasema njoo wanaita Lende. Lende aliposikia kwamba baba mkwe wake njoo nani, njoo Soma, njoo Yuda, alikuwa akienda Nongo Tongo kuwaona wale waliokuwa wakiwakata manyoya kondoo wake, alivua nguo za ujane wake, sikilizeni, akafunika uso wake kwa utaji, akaenda kuketi kwenye mwingilio wa miso, yani Enaimu, ambayo iko njiani kuelekea Nongo Tongo. Maana yake ni kitu gani? Kwa sababu katika bara letu la Mwenyele ambayo ni Wasi Afrika, Mwanamke anapofiwa anaitwa ni mjane, anakuwa mjane, na anapokuwa mjane, kuna wajane ambao anapofiwa na mme, kuna aina mbalimbali ya mavazi ambayo anaweza akavaa. Kuna baadhi ambao wanaweza kavaa nguo ambazo ni nyeusi, aidha mavazi ambayo ni meusi, wengine labda ya blue, aidha nyeupe, inategemea na kila kabila za kila taifa. Lakini pia kuna wengine mwanamke anapofiwa wao wanamkata nywele zote, anabaki na upaa. Lakini hiyo sio vizuri. Hiyo tamaduni ya kukata nywele kwa mwanamke hiyo sio nzuri, hata kama ni mjane. Lakini hiyo ya mavazi ilikuwa hivyo katika kipindi. Sasa huyu Lende ambaye ni mkwe wa huyu Yuda alipoona kwamba no, huyu baba mkwe tayari huyu mtoto wake watatu ameshakuwa mtu mzima, lakini hanipatii ili kwamba anioe. Sasa anafikiri kitu gani? Sasa aliposikia kwamba baba mkwe anaelekea sehemu fulani, kwamba atapita sehemu fulani, ndipo sasa atatoa mavazi yake ya ujane, kwa sababu alikuwa ni mjane, atavaa sasa. Hapo anasema atajifunika uso wake kwa taji, kwa sababu hapo awali makahaba walikuwa wanafanya, walikuwa wanajitandia, alafu anaacha tu macho wazi, kama jinsi mnavyoona katika siku hizi. Hiyo ndio ilikuwa ni mivalio ya makahaba hapo awali. Yaani wanavaa, wanasema nini, wanaweka huko vilemba za nini, lakini anaacha tu macho tu, yaani macho ndio mnayaona tu. Ndivyo ilivyokuwa makahaba hapo awali. Lengo lao lilikuwa nini? Kwa sababu kahaba anapokuwa na wewe, yaani mnafanya mambo yenu, twende huko baba baba baba, mnamaliza. Hata kama mkikutana njiani, ameshatoa mtandio, hauwezi ukamfahamu yeye ni nani. Hilo ndio lilikuwa ni lengo. Kwa nini wajifiche hivyo? Kwa sababu hata kama ameshakuwa tu katika maisha tu ya kawaida, hauwezi ukatambua kwamba alikuwa ni nani. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo mwanamke naye pia akatoa mavazi ya ujane ambayo alikuwa nayo, ndipo akajitandia sasa, kwa sababu yalikuwa ni mavazi ya makahaba, ili kwamba aende sasa kwa nani? Aende kukutana na baba mkwe wake. Mnaona ndugu zangu, ndio maana wakasema hapa, Lende aliposikia kwamba baba mkwe wake alikuwa akienda Nongo Tongo kuwaona wale waliokuwa wakiwakata manyoya kondoo wake, alivua nguo za ujane wake, akafunika uso wake kwa utaji, akaenda kuketi kwenye mwingilio wa miso, yani Enaim, ambayo iko njiani kuelekea Nongo Tongo. Kwa kweli, tunaendelea kusoma, alitambua kwamba Muka ndio yule kijana wa mwisho kabisa wa Yakobo, wa nani, wa Yuda. Alitambua kwamba Muka amekuwa mtu mzima, lakini hakuwa amepewa awe mke wake. Yani hawakumpatia ili kwamba muoe. Hicho ni kitu ambacho kilimhuzunisha huyo mwanamke. Soma ambaye ni Yuda alimwona Lende, sasa akamuona sasa mkwe wake na akamchukulia kama kahaba. Alimchukulia kama kahaba kwa namna gani? Kwa sababu ya mwonekano. Yaani Yuda alidanganywa na mwonekano, akamchukulia kwamba yeye alikuwa. Sauti iko sawa? Okay, naona kuna mpendwa ambaye labda anisikilize. Yes. Kwa hiyo Yuda alidanganywa na mwonekano. Yeye alifikiri kwamba ameona nani? Ameona kahaba kwa sababu ya mavazi. Yaani alidanganywa na mwonekano kupitia mavazi ambayo huyo mwanamke Lende ambaye ni Tamar alikuwa ameyavaa. Nini kilitendeka? Soma alimwona Lende na kumchukulia kama kahaba kwa sababu alikuwa amefunika kichwa na uso wake, bila kujua kwamba ni binti mkwe wake. Alimwendea kando ya njia na kumwambia, niruhusu niende pamoja nawe. Utanipa nini kwa hili? Alijibu. Ndivyo alivyojibu yeye Lende, utanipatia kitu gani kwa kutembea na mimi? Ndio maana yake. Mambo ambayo yalitendeka huko, hiyo sio mada. Ila sisi tunapenda kuonyesha tu kwamba Yuda pia alidanganywa na mwonekano. Ingawa sio kitendo kizuri tu cha kwenda kutembea na makahaba, lakini pia alidanganywa na mwonekano wa huyu mwanamke akifikiri kwamba ni kahaba, kumbe alikuwa ni mkwe wake. Na hilo ni jambo ambalo pia si zuri. Mtu anaweza kaenda katika sherehe. Msikilize kwa makini ndugu zangu, dada na kaka zangu. Unaweza kaenda kwenye sherehe. Katika sherehe sijui sherehe kuna mambo mengi, sijui watu wanacheza, wanapiga ngoma nini. Kuna sherehe kila aina za sherehe. Sasa unapokuwa katika hizo sherehe, unaweza ukaona mwanamke, ikiwa wewe ni mwanaume unamwona mwanamke kama jinsi nilivyosema amejaza. Hey. Yeye anasema kwa sababu walio wengi wanakokotwa sana hivi, wanaume walio wengi wanakokotwa nayo mambo. Unamwona kweli kweli mwanamke kweli yuko sawa kabisa, ametulia, ameeneza vizuri. Wow, unasema huyu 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 huyu. Ah, leo ni leo. Leo ni leo. Mbo kweli huyo mbo. Atacheza pale na wewe pia labda utasogea pale bla bla bla, mazungumzo bla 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 nini. Mbo unafanikiwa unaenda. Sijui mnaweza mkaenda wapi, sijui hoteli, moteli wapi, sijui nyumba za mjengo fulani. Huko kwenye mnaweza mkajua watu kama hao.
Wakati ambapo mwanamke anaweza akatoa sasa mavazi yake kuona hivi nyuma hana kitu chochote. Kumbe alikuwa anaweka ndani ya bandia nyuma. Anasema ni nini sasa hiki? Sasa yani nilikuwa navaa kwa sababu watu wapende wafurahi. Kwa hiyo mwanaume hapo tayari umedanganywa na muonekano. Unadanganywa na muonekano, nafikiri kwamba hii amejaza, kumbe ni kitu kingine ambacho alikuwa anaweka huko nyuma. Hilo linaweza likatokea. Hilo ni moja. Lingine linaweza ikatokea namna gani? Mwanamke kwa wakati huu nyote mnajua wanajipamba vizuri, wengine wanapiga makeup hadi anabadilika sura. Hata kama alikuwa ni mzee za namna gani, anapiga makeup ambayo inamrudisha, unaona kwamba hii labda ni wa mpya. Amekuwa mtu mzima na yeye ni wa mpya. Na wewe pia kama vile mwanaume unaona, unaangalia amependeza, lakini haujui jinsi alivyo. Haujui jinsi alivyokuwa, lakini tayari amejipodoa, amejipamba vizuri. Unasema wow, huyu ni hivyo. Inaweza ikatokea eh? Tena mnaenda huko bla bla bla, mambo yenu huku mnafanya mambo yenu bla bla bla, labda mnalala hata pamoja huko, usiku unakuja. Wakati mlipokuwa katika mambo yenu, mwanamke hakutoa chochote, yuko tu, yuko vizuri. Mnalala, mnaamka, mwanamke anaenda kwenye bafu, anaoga nini, anakuja. Oh, unapostuka angalia, wewe ni nani? Wewe ni nani umeingia humu? Ni mimi. Ah? Ni wewe. Ndivyo ulivyo. Ndivyo nilivyo. Ai ai ai. Umedanganywa na muonekano kwa sababu haujui ndani ni nini. Anakupatia picha, anakupatia muonekano mwingine ambao utaufurahia, ambao utapenda, lakini ndani sivyo alivyo. Hapana. Hapo nagusia wadada. Dada anasema sasa kwa wakaka pia hujagusia hata kidogo. Nikagusia tu kidogo. Unaweza kuwa kaka dada ambaye unaona kaka misuli nini ameeneza, kwa sababu huyu akinishika yani mambo yanakuwa tu ni vizuri. Huyu atakuwa ameeneza huko vizuri. Mnaenda brrr ndani ya nyumba hapo kuangalia hivi. Hii maana kadogo hiyo ilikuwa fikiri labda jinsi alivyo hivi. Wow, atakuwa ni hivi. Umedanganywa na muonekano. Muonekano unakudanganya. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuwe makini na kudanganywa na muonekano. Hayo ni mambo ambayo yanaweza kutokea kwa sababu watu hawako makini, hawatumii roho wa utambuzi. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipengele cha pili. Kipengele cha tatu ni kuhusiana na dharau, kuhusiana na muonekano. Mtu anaweza kumdharau mtu kwa sababu ya muonekano wake. Kwa sababu unamuona mtu yuko hivi unasema ule hafai chochote, jinsi ninavyomuona hayuko sawa. Hicho ni kipengele cha tatu. Yaani mtu anamdharau mtu kwa sababu ana muonekano ambao kwao ni wa kudharauliwa tu tukasema. Unaweza ukamwona mtu ambaye labda kwa mujibu wako kichwa chake hakitakuwa kijatulia vizuri, kiko tu upande huu, angalia yule mwingine. Unaweza ukamwona mtu yuko pale anatulia, ana tumbo, kitambi chake anatulia pale kama vile maisha nini, unamdharau, unamwona angalia huyu jamaa. Kumbe unapoangalia vizuri utakuja kuona huyu jamaa ndani ya akaunti yake ana milioni, yani ni bilionea. Unasema wow, huyu atumbo hivi alikuwa ana ile. Okay. Kwa sababu ya nini? Umemdharau kwa muonekano, unamuona kwamba hafai, angalia jinsi alivyo, ni mdogo. Hata ya mambo katika hali inayoonekana. Unaweza ukaona mtu, watoto tunaweza tukayaona haya mambo. Mtu ambaye labda ni jito, ni mrefu huko. Kuna kijana kingine ambaye nitakupiga mimi, nitakupiga. Ni mfano ndio kupigana sio vizuri, nitakupiga mimi. Wana mwangaanga angalia haka. Nitakavunja atakabaliza. Lakini baadaye anakuonyesha tofauti Kwa sababu ulifikiri kwamba labda kwa sababu yuko hivi utammaliza. Lakini kumbe ni kitu kingine ambacho kiko tofauti. Kwa hiyo muonekano na kudharau, haya mambo sio mambo ambayo ni mazuri. Ni vema kutumia kabisa roho wa utambuzi. Ni vema. Na pia unaweza ukamwona mwanaume anavaa vizuri, ana gari, labda ana nyumba, anakuonyesha wa gari langu nzuri, lakini unapochunguza vizuri kumbe yeye alikuwa ameazima, ni gari ya rafiki yake, nyumba yenyewe sio ya kwake. Lakini kwa sababu yeye ulipomuona tukasema kwamba wow, amenee, yuko vizuri, ni tajiri, kumbe hata kidogo hana chochote. Tuwe makini zaidi sana. Tuwe makini. Kwa hiyo sio kwa sababu unamwona mtu ana sura kwa mujibu wako ni nzuri, inapendeza, kwamba ni yeye. Sio lazima. Sio kwamba ndio hivyo ni yeye. Fanya, yani uwe na roho ya utambuzi. Mtambue mtu vizuri, yuko namna gani. Kuwa na sura nzuri inaweza kukudanganya pia. Mtu yuko na sura nzuri kwa sababu kitu ambacho kwako unaona ni kizuri, hauoni mabaya nyuma yake. Wewe unaona kwamba ni vizuri na kila kitu kinapita vizuri. Kwa hiyo sura inaweza ikaonekana hivyo, lakini haujui sura ya ndani iko namna gani. Huku nje ana sura moja, lakini ndani ana sura nyingine. Ni kama vile watoto, kuna watoto nyumbani. Anaweza kuwa mtoto ambaye ni mpole, mnasema ni mtulivu, lakini anapoenda shule unapata taarifa kusema kwamba mtoto wako ni mtundu sana shuleni. Hadi wewe mwenyewe mzazi unasema naonea mtoto wangu. Ya, kwa sababu mtoto anakuonyesha picha muonekano mwingine nyumbani, lakini anaonyesha sasa muonekano wa ukweli huko aliko, kwa sababu anajirusha yuko mbele ya wenzake, anafanya kile ambacho anakipenda. Lakini anapokuwa ndani mwako, ndani ya nyumba, unamuona ni mtoto ambaye anatulia. Ndio maana tunatakiwa kuwa makini sana hata na mambo ambayo yanatendeka. Mtu ambaye yuko kimya, Anacheka, anacheka, wow, huyu ni mzuri. Good. Lakini hajui jinsi alivyo. Mnaweza mkaongea na mtu anakuambia mimi kabisa uniamini, pesa nitakupatia hivi na hili na hili na hili, nitakufanyia kazi za mambo mengine. Mimi usijali, usina wasiwasi. Kwa unamwamini mtu, anakuja anafanyia kazi, unafurahia mambo mengine, lakini baadaye anakubadilikia, anakuonyesha picha yake. Hamjawahi kuona watu, waweza kusikia watu wanasema kwamba anapokwazwa, anaweza kuwa mume, anaweza mke, anakuambia kwamba hey, haunijui utaniona sasa. Maana yake ni nini? Kuna muonekano ambao anakupatia sasa, haujajua wa ndani, haunijui, utaniona jinsi nilivyo. Kama hujawahi kuona vichaa, leo utaniona. Anakuambia kwa sababu alikuwa anakupatia picha fulani ambayo itakufurahisha, lakini baadaye anakuja kumwambia ni wewe, ni mimi, ulikuwa unafikiri namna gani? Leo utaisoma namba. Niambia okay. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo kwa sababu ulidanganywa na muonekano, muonekano ulikufurahisha, ukasema wow, huyu mtu atakuwa hivi. Kwa hiyo tuwe makini zaidi sana. Kitabu cha Dina Eohe, Samueli wa kwanza, ili kwenda kumalizia malizia, sura yake 23 mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura yake 23 mstari wa 11. Hii ni historia ambayo inahusu huyu wanaita Tondo na Etum. Tondo na Etum ambao wanaita Daudi na Goliati. Daudi na Goliati. Nyote mnajua kwamba wakati fulani kulingana na ukweli, lakini Etum ambaye ni Goliati alianza kutusi Mutatedi. Maana Goliati alikuwa ni damu mchanganyiko. Yaani upande wake mzazi wake mmoja alikuwa ni mwana mbua, yani alikuwa ni Mfilisti. Kwanza bana mbua ni watu weusi. Lakini alikuwa damu mchanganyiko. Sasa kukatokea kwa sababu yeye alikuwa mpambanaji kabisa tangu jana wake. Yeye ni mtu wa vita tu, wa kupigana pigana tu, magomvi. Lakini haya mambo ambayo tunaongea hapa ni kiroho, sio magomvi yalikuwa ya hivi hivi tu, ulikuwa ni kiroho. Lakini hata kimwili alikuwa ameenea vizuri, alikuwa ametulia kabisa vizuri kulingana na ukweli. Sasa akaanza kumtusi Mutatedi. Na wakati huo kulikuwa mfalme ambaye ni Nyongi, ambaye wanaita Sauli, alikuwa na kikosi chake. Walitakiwa kwenda katika vita vya kiroho, kwa sababu vita vyote ambavyo mnaelezwa ndani ya Biblia za kisasa havikuwa vita vya kimwili, ilikuwa ni vita vya kiroho. Lakini kwa sababu hawa ni wajambazi, hawajui mambo ya kiroho ni nini, wanayaweka huu yote ni kimwili. Yalikuwa ni mambo ya kiroho, ilikuwa ni vita vya kiroho. Sasa Nyongi ambaye ni Sauli alikuwa na kikosi chake. Ndipo sasa kiroho Etum ambaye ni Goliati akasimama, akaanza kutusi Mutatezi, akaanza kutusi wakina Nyongi, akaanza kutusi. Wow. Sasa watu wanajiuliza ni nani? Yeye anaanza kusema ni nani atakuja kupambana na mimi? Ni nani kati yenu? Sasa wanajiangalia wote wanasema ai, yule jamaa hapa amebobea kweli kweli. Alikuwa kweli na silaha zote za ulimwengu wa giza la kichawi. Ameneza kila kitu. Bo, hatutaongea namna gani Tondo alivyokuwa, alitolewa namna gani, lakini shangaza walio wengi. Bo, Mutatedi alienda kumchukua Tondo ambaye wanaita Daudi alipokuwa akilinda mifugo ya baba yake. Alichukua kiroho na kumpeleka hadi kwenye shamba la mapambano kiroho. Wakina Nyongi ambaye ni mfalme na wengine wote wakashangaa kumuona tayari Tondo yuko pale. Sema, hadi wakubwa zake wakaanza kumuuliza, wewe umekuja namna gani? Ni nani alikufundisha? Umekuja namna gani? Umejuaje njia? Mnaona hicho kitu. Walimdharau. Kwa sababu wewe ni mdogo, ni sasa mimi nitapambana na yeye. Alikuwa wa kwanza ni Nyongi. Mfalme anasema no, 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 hapana. Wewe ni bado ni kijana. Angalia yule tu ambaye unaita Goliath. Yeye maisha yake yote ni ugomvi. Sasa wewe bado ni mchanga, ni mdogo. Namna gani unaweza kaenda kupambana naye? Anasema no, Tondo naye akasema no, mimi lazima nimalize. Lakini walimdharau. Kuhusiana na jinsi alivyokuwa bado alikuwa mdogo, wakamdharau. Mimi sijui kama tatizo ni huku, mtaniambia. Sauti inakatakata sehemu zote ndugu zangu. Inakata sehemu zote, itakuwa ni tatizo kwangu. Mnanipata vizuri? Hata mmoja anaweza kaandika tu mtajua. Lakini najua kaka Patrick tatizo huko na kama nao pia wanisikii vizuri. Sijui tatizo ni nini. Lakini wengine ikiwa mnanipata hata wawili watatu wana okay. Bon, tuone namna gani ya kufanya. Kama inakatakata, tuone. Kitumalizie. Basi, acha niweke mic sehemu nzuri. Wengine wanaipata. Basi. Sasa Tondo ambaye ni wanasema ni Daudi inakoroma. Hey. Acha kwa Haya ndio mambo ametumia mitandao ndugu zangu, unajua ndio hivyo tena. Basi, ikiwa mnanipata itakuwa vizuri. Tunataka kumalizia lakini. Haya. Wengine sauti iko nzuri, wengine haiko vizuri. Poleni, basi tunaenda kumalizia. Kwa hiyo akafika katika shamba la mapigano. Ndipo mfalme akasema namna gani? Keme! Yani hapana. Nyongi alijibu, huwezi kwenda kupigana naye.
Wewe ni mvulana mdogo tu, na yeye amekuwa shujaa tangu ujana wake. Ndivyo alivyomwambia nani? Ndivyo alivyomwambia Tondo ambaye wanaita Daudi. Hauwezi ukaenda kupigana naye. Lakini kilitokea ni nini? Samueli wa kwanza 23:17. Etuma ambaye ni Goliath akamtazama Tondo, na alipomwona akamdharau, kwa sababu aliona ndani yake mvulana mdogo mweusi tu mwenye mwonekano mzuri na uso wa kupendeza, ingawa alikuwa katika roho. Basi hivyo ndivyo dharau iliingia. Yani Etuma naye pia alimdharau Tondo, lakini kilichotokea baadaye nyote mnajua, hadi muda huu anasema Daudi alimuua Goliati lakini alimdharau. Kwa hiyo muonekano kulingana na mambo ya, yani mtu anamdharau mwingine kwa sababu ana muonekano ambao kwake yeye anaona kwamba sio vizuri. Kwa hiyo hapa ni kupenda kuonyesha kwamba ndugu zangu, tuwe makini na muonekano, kudanganywa na muonekano. Wakati huu tuko na mledi mzaliwa wa pili, kila mtu anaweza kumuona akasema mimi huyu ndio mzaliwa wa pili, yeye mbona yuko kama sisi tu? Ni kawaida, lakini aliye ndani ni kitu kingine. Ukiona utasema wow, huyu ndio tulikuwa naye, aza ni kitu gani? Hilo utamuona tu, yuko very simple, yuko pale, unamgusa, unaongea naye, anakula chakula chake pale, anakunywa maji nini, baadaye ataenda chooni kama kawaida. Unaona kwamba ni kama sisi. Kwa sababu ya muonekano mtu anaweza akafanya hivyo. Kwa kumalizia, kuna historia fulani ya mmoja ambaye anaitwa Sangwa Bwana, wanaita Tobit. Tobit alipenda kumtuma mtoto wake Wase Ipasi Mikondo, yani Afrika ya Kusini. Sasa alitakiwa aende na mtu ambaye atamsindikiza, ambaye ana ufahamu wa njia ya kwenda hiyo sehemu, kwa sababu kulikuwa pesa zake za kutosha zaidi sana ambazo mwanaye angelitakiwa kwenda kuchukua. Ndipo akatokea munganga. Munganga ni roho wa agizo kula vitu, ni mlinzi. Munganga alitokea, lakini alipotokea hakujitambulisha kwao kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo wao akafika kwa Tobit, akaongea akasema, mimi naweza nikaenda naye, najua njia zote za huko. Tobit ambaye ni Sangwa Bwana akasema okay, bo hivi wanamuita kama vile ni rafiki tu. Wanamuita kama vile rafiki tu. Wakaenda, munganga akaenda na huyo nani mtoto wake wa Tobit, akamsindikiza, akamwonyesha mambo gisi watafanya, hadi wakaenda huko, wakamaliza shughuli zote, wakarejea. Sasa wakati wa kuondoka sasa munganga ili kuingia katika agizo kula vitu, ndipo sasa akawaambia yeye ni nani. Hey, walitetemeka. Akasema, yeye tulikuwa na roho agizo kula vitu ambayo tulikuwa naye hapa, kwa sababu ni mtu mweusi, unaona, mnatembea naye mko tu, ni mtu mweusi, mko naye, mnakula, mnacheza, mnafanya mambo mengine, lakini haujui. Sasa anapoonyesha sasa yeye ni nani, ndio unajua kwamba wow, kwa muonekano anaficha mambo mengi. Sasa kwa hiyo tuwe makini zaidi sana. Basi Luba anaendelea kujitukuza. Sisi baada ya hapa tutaweka wimbo, alafu maswali mnaweza mkauliza neno likaruhusu.